Kwa habari isiyoegemea upande wowote kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa hadi magharibi mwa Kenya. Tunakupa habari kemkem kutoka kila sehemu pindi zinapojiri. Tunasema jinsi ilivyo bila uoga, tukikutangazia kutoka mjini Kitale. Hii ni Muliko na Radio Simba 96.9 FM.
Naam, hujambo msikilizaji, na matumaini yangu kuwa hu buheri wa afya. Karibu sasa usikilize Muliko la Radio Simba. Jina langu ni Hesbon Magange. Rais William Ruto ameagiza mashirika na taasisi za serikali kupunguza bajeti zao kwa asilimia 30 ili kufadhili miradi iliyopewa kipaumbele na serikali. Rais aliyesema haya alipoongoza mkutano uliowaleta pamoja viongozi wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali kote nchini katika ikulu ya rais jijini Nairobi. Aidha, Rais Ruto alitoa onyo kwa taasisi zinazozembea kuwajibika ipasavyo na kuandikisha hasara kuwa zitafungwa na wafanyikazi wao kuhamishwa kwengine.
Those institutions that are making losses, they have no plan, they have no intention of doing anything. Please, we will shut them down. We will get the employees to go and work somewhere else. And we just stop making the losses. At least we will stop making the losses. And I want some of those institutions to volunteer. Because if you don't volunteer, yeah, some of them should tell us, hii institution yetu tafadhali fungeni, sisi tutafutie kazi mahali ingine twende tufanye, alafu ndio Wakenya wawache kupoteza pesa zao. I mean, it's just we have to be honest. Good people, we have to be honest with ourselves.
Wito umetolewa kwa viongozi wa kisiasa, wa kidini na washikadau wa elimu kuwasaidia watoto wanaotoka katika jamii zisizojiweza kupata elimu. Haya yamesemwa na Askofu Eric Mudenyo na mwalimu mkuu wa shule ya Kompel Webuye Ann Mukara, wanaosema wengi wa watoto hasa mayatima wanakosa kuendeleza masomo yao kwa kukosa ufadhili.
And it makes me so proud to see young people that have been through our systems here, making it big in life in this country. That is what makes me happy.
Most of the people here are orphans. Some have been brought in by the children's department from the streets, abandoned in the streets. So when they come here, we try to embrace them. We try to take them in, and they cope up. So far, we have not seen cases of children who have come here and gone back to the street. Those who have come here have embraced education, and they are getting on well.
Askofu Mudenyo pia anasema kuna haja kwa vipaji vya watoto kukuzwa wakiwa shuleni ili viwanufaishe siku za usoni.
I have young people that came here as orphans when they were 1 year old, 2 years old, and practically God has helped us to equip them with education. They have gone to the universities, and I can name quite a number, those who are engineers, those who are doctors, those who are in the police force.
Familia moja kutoka kijiji cha Kaukotoit, kata ya Osajai, eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, imesalia ikihofia maisha yao huku mwili wa jamaa wao ukisalia katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kocholia majuma matatu sasa baada ya bwenyenye mmoja kudai kumiliki kipande cha ardhi alichofaa kuzikwa. Kulingana na Amos Iteba, kakake marehemu Stephen Okinadu, ni kuwa walipigwa na butwaa wakati walipokuwa wakitayarisha maziko ya mwenda zake kwenye shamba lake la urithi baada ya kufahamishwa kuwa hawafai kuendeleza shughuli hiyo kwa madai kuwa linamilikiwa na mtu mwingine.
Imeuza kwa jinsi gani? Nani nani ameuza? Kama ameuza, si alete tu maandishi ya agreement ili watu wajue ni nani na nani wako kwa hiyo agreement. Kama ni marehemu, sio iwekwe tu wazi. Kama ni mtoto wa marehemu, wako tu hapa. Tumeshafika hata kotini, sasa tunapigwa tu tenga mchezo isiyokuwa ya maana.
Familia hiyo sasa imesalia kwenye njia panda isijue la kufanya, wanawe wakisema kuwa gharama ya hospitali inazidi kuongezeka kila kuchao na hawana mbele wala nyuma.
Mzee saa amemaliza wiki 3 mochari, tunapitia hali ngumu na tunataka serikali bado tusaidie.
So tunaomba serikali iangalie haja zetu pia sisi wanyonge. Tunaomba serikali jamani, mtusaidie.
Aidha, familia hiyo inakiri kuhangaishwa na viongozi wa eneo hilo wakitaka kujua ni kwa nini maafisa wa GSU wanatumika kutishia familia hiyo, wakitaka waziri wa ulinzi wa ndani Kithure Kindiki na Inspekta Jenerali Japheth Koome kuingilia kati na kutatua utata huo.
Tulipopata court order, sisi kama familia hii tulitii court order, lakini kando na hayo tumeendelea kutishiwa maisha mpaka tunaishi kwa hofu. Hata jana hapa hakuna mtu alilala kwa nyumba yao. Hapa hatugombani, hatupigani, hatujui ni kwa nini majeshi waliletwa hapa mahali. Watu hawalali kwa manyumba yao, hawezi kufanya shughuli zao. So tunaomba hata Inspector General Koome, tafadhali tuchunguzie majeshi wa Akichelesi, interest yao kwa hii shamba ni gani? Na kuna huyu mtu anaitwa Imposter Peter Imokor almaarufu kama Koti Moja. Tunataka Bwana Koome utuambie personal number ya huyu mtu aliajiriwa kazi ni lini, kwa sababu anazunguka hapa akitishia watu maisha kuwa yeye ni askari, yeye ni polisi. Kwa hivyo kama ameajiriwa kazi atuambie ni kazi, personal number yake ni gani na station ile anafanyia kazi ni gani.
Kwingineko, mbunge wa Teso Kaskazini Edward Oku Kaunya amekosoa vikali serikali ya kaunti ya Busia chini ya gavana Paul Otuoma kwa kile anachodai kupuuza eneo hilo kimaendeleo. Akizungumza katika eneo la Kakapeli kwenye hafla ya kukabidhi hundi ya basari ya jumla shilingi milioni 73.6 za kufadhili masomo katika shule za eneo bunge lake, Kaunya amesema kuwa tangu serikali iliyopo kuingia mamlakani eneo hilo halijashuhudia mradi wowote kutoka kwa serikali ya kaunti ya Busia, haswa miundo msingi, huku akiahidi kushirikiana na viongozi waliochaguliwa kushinikiza serikali hiyo kuwajibika vikamilifu. Aidha, Kaunya amedokeza kuwa eneo la Teso Kaskazini linachangia pakubwa kwa ukusanyaji wa ushuru katika kaunti hiyo ikilinganisha na maeneo mengine, hivyo basi kumtaka gavana Paul Otuoma kuhakikisha mgao sawa wa rasilimali katika kaunti hiyo.
Katika Malaba border peke yake, 76% ya transport cargo in the whole of this Kenya inapitia Malaba. Kienda Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan, Eastern DRC, zote zinapitia hapa. Katika charging tu ya trailer peke yake napata pesa nyingi. Katika markets, tuko na markets kubwa hapa kama hapa Ngurai. Ukienda katika vitabu, na this MCAs will confirm that we have the highest revenue compared to any other sub-county. Kwa nini sasa sisi tunatoa zaidi na tunapata nothing?
Walemavu wapatao 120 katika kaunti ya Bungoma wamenufaika na baiskeli za magurudumu kutokana na ushirikiano kati ya serikali ya kaunti hiyo na wakfu wa Walkabout Foundation. Mwanahabari wetu Achola Matthews kutoka kaunti ya Bungoma anatupasha zaidi.
Akizungumza katika afisi zake mjini Bungoma katika hafla kupeana baiskeli hizo, Gavana Bungoma Ken Lusaka amesema kuwa ataendelea kuyapigania maslahi ya walemavu kupitia miradi kama vile biashara ili waweze kujihisi sawia na binadamu wengine katika jamii, huku akiwasihi walionufaika kutoziuza.
Na tumekuja kupeana another extra 120 wheelchairs kwa watu wetu ambao wana ulemavu. Daktari Tekla kutoka mahali ametoka West Pokot hajakuja tu hapa kama mtalii. Hawa wote ambao watapata wheelchairs anaenda kuwasimamia mambo ya training kwa mambo ya baking na mambo ya tailoring. Kwa hivyo kila mtu atapata shilingi 20,000, 20,000 kutoka kwa foundation yake towards that training. On behalf of watu hawa wa Bungoma, on behalf of wao walemavu, nataka nikushukuru sana. Na sisi kama county government pia tutaweka mchango wetu. What I'm saying, tunataka watu wenye ulemavu mjihisi mko nyumbani. We want you to live a normal life despite ile challenges uko nayo, lakini ukiwa county tunataka uishi kama watu wengine.
Aidha, balozi wa amani Tekla Lorupe amehoji kuwa wazazi wanapaswa kutowaficha watoto walemavu nyumbani bali kuwaleta kwenye umma ili wapate usaidizi.
Msiuze hii mabasikeli, ni lahana kutoka kwa Mungu. Nilikuwa nataka hii basikeli nyinyi mform society yenu.
Kwa habari isiyoegemea upande wowote kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa hadi magharibi mwa Kenya, tunakupa habari kemkem kutoka kila sehemu pindi zinapojiri.
Gavana, kama ukipata watu wenye wako Kitale wamepata hii basikeli, wengine wako umbali gani wamepata, kina Karen wachukue hiyo nini data. Kuna mtu mwenye anaweza shona kiatu, mwingine anaweza uza mboga.
Tunasema jinsi ilivyo bila uoga, tukikutangazia kutoka mjini Kitale. Hii ni Muliko na Radio Simba 96.9 FM.
Mtafute mahali pa kuuza, alafu mfanye nini? Kama hata sina kutafutia mahali pa kuuzia, mkuwe the first example ya kufanya nini, ya kuonyesha vile gavana anasaidia watu yako.
Naam, hujambo msikilizaji, na matumaini yangu kuwa hubuheri wa afya. Karibu sasa usikilize Muliko la Radio Simba.
Ni usemi ambao umeungwa mkono na mkurugenzi mkuu wa shirika la Walkabout Foundation Caroline Mureithi.
Jina langu ni Hesbon Magange. Rais William Ruto ameagiza mashirika na taasisi za serikali kupunguza bajeti zao kwa asilimia 30 ili kufadhili miradi iliyopewa kipaumbele na serikali.
Caroline Wakoli kutoka idara ya mipangilio maalum na mwakilishi wadi wa wadi ya Bokoli ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya jinsia na utamaduni katika bunge la kaunti ya Bungoma Jack Kawa, ambaye amewashukuru wafadhili hao kwa kuwakumbuka walemavu.
Rais aliyesema haya alipoongoza mkutano uliowaleta pamoja viongozi wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali kote nchini katika ikulu ya rais jijini Nairobi.
Sisi kusema kuna disability hiyo sio kufanya kitu.
Aidha, Rais Ruto alitoa onyo kwa taasisi zinazozembea kuwajibika ipasavyo na kuandikisha hasara kuwa zitafungwa na wafanyikazi wao kuhamishwa
Nashukuru sana leo tumekuja na sanitary pad, tumekuja na diapers za kuwasaidia. Walkabout Asante sana kwa kuungana na gavana wetu na maono aliyonayo kwa ajili ya watu wa Bungoma, kuwa rafiki wake, kwa sababu si kawaida kupata mfadhili anakuja mara ya kwanza tena arudi mara ya pili.
Those institutions that are making losses, they have no plan, they have no intention of doing anything. Please, we will shut them down.
Ahadi ambayo ulitupa hapa mkamwahidi kwamba mtarejea tena kutusaidia.
We will get the employees to go and work somewhere else. And we just stop making the losses.
Asante kwa kuzidi kushikilia kiongozi wetu Gavana Lusaka kwa haya.
At least we will stop making the losses.
Walete nje wajulikane, na serikali ijue kuna mlemavu wa mahali fulani, kuna mlemavu mahali fulani, alafu tutawasaidia.
And I want some of those institutions to volunteer. Because if you don't volunteer, yeah, some of them should start tell us, hii institution yetu tafadhali fungeni, sisi tutafutie kazi mahali ingine twende tufanye, alafu ndio Wakenya waweze wawache kupoteza pesa zao.
Kwa upande wao walemavu hao wakiongozwa na Douglas Wekesa na Sara Nafula kutoka wadi ya Khasoko, eneo bunge la Bumula, wametoa wito kwa wahisani zaidi kujitokeza ili kuwafikia wengi haswa katika sehemu za mashinani.
I mean, it's just we have to be honest.
Tunaomba assembly waharakishe hiyo bill na upitishe mkono
Good people, we have to be honest with ourselves.
Wito umetolewa kwa viongozi wa kisiasa, wa kidini na washikadau wa elimu kuwasaidia watoto wanaotoka katika jamii zisizojiweza kupata
isaidie watu wetu, ili tuwe na directorate yetu na tuwe na department ya persons with disability.
Nataka nikupongeze.
elimu. Haya yamesemwa na Askofu Eric Mudenyo na mwalimu mkuu wa shule ya Kompel Webuye Ann Mukara, wanaosema wengi wa watoto hasa mayatima wanakosa kuendeleza masomo yao kwa kukosa ufadhili.
Walemavu tumeteseka sana. Walemavu tuko na shida ambayo mwanadamu lazima ahusike. Na wewe tangu kuja hapa uchaguliwe kama gavana wetu, nimefurahi sana kuona kitu kama hiki mbele yetu.
And it makes me so proud to see young people that have, I mean, been through our systems here, making it big in life in this country.
Yaani wametuchukua sisi kama viumbe ambavyo vinastahili mbele. Shukuru gavana wetu, umefanya sisi tumekuwa jinsi tulivyo, yaani mpaka wakati tutatoka tutoke nje tena venye
That is what makes me happy.
Most of the pupils here are orphans.
tutatoka huku kwa geti, alafu watu waanze kutuangalia, hakika watafurahi.
Some have been brought in by the children's department from the streets, abandoned in the
Na hiyo sasa, yani umechenga mwamba usiotingizika.
Nikiripotia Muliko la Radio Simba kutoka eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Achola Bulimo Matthews.
streets. So when they come here, we try to embrace them. We try to take them in, and they cope up.
Familia moja kutoka kijiji cha Matoi eneo bunge la Navakholo kaunti ya Kakamega inakadiria hasara ya maelfu ya pesa.
So far, we have not seen cases of children who have come here and gone back to the street.
Hii ni baada ya nyumba zao 4 kuteketea pamoja na miwa hekari 4.
Those who have come here have embraced education, and they are getting on well.
Kulingana na mzee wa boma hilo Johnston Maero, Askofu Mudenyo pia anasema kuna haja kwa vipaji vya watoto kukuzwa wakiwa shuleni ili viwanufaishe siku za usoni na kusambaa hadi
Mkewe Wilfrida Mtondo wanasema moto ambao chanzo chake hakijajulikana ulianza na kuteketeza miwa
I have young people that came here as orphans when they were 1 year old, 2 years old, and practically God has helped us to equip them with education.
maeneo yao ya makazi na kuteketeza nyumba zao. Mbunge wa eneo hilo Emmanuel Wangwe aliyefika katika eneo la tukio kuwafaa waathiriwa kwa msaada amewarai wahisani zaidi kujitokeza na kusaidia familia hiyo, mbali na kuitaka idara husika kuchunguza na kubaini chanzo cha moto huo.
They have gone to the universities, and
Kama mtoto angekuwa ndani ingekuwa ni hasara ya maisha.
I can name quite a number, those who are engineers, those who are doctors, those who are in the police force.
Kama mtu ambaye ni mgonjwa joto mpate ndani ingesaidia kwenda kwa baba, na ni hasara. Kwa hivyo nasema pole, Mungu ni mwema kwamba hakukuwa na maisha ndani ikapotea.
Familia moja kutoka kijiji cha Kaukotoit kata ya Osajai eneo bunge la Teso Kaskazini kaunti ya Busia imesalia ikihofia maisha yao, huku mwili wa jamaa wao ukisalia katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kocholia majuma matatu sasa baada ya bwenyenye mmoja kudai kumiliki kipande cha ardhi alichofaa kuzikwa.
Mali ya dunia itapata nyingine. Kile tu tuna insist ni kwamba kiangazi ikiwa, kiwasha moto, washa ukiwa mwerevu, kwa sababu hasara kama hii inaweza tuumiza sisi wote. Na ukifanya mambo ingine pia unaangalia ujue kunaenda namna gani. Ila tu sisi kama viongozi, ikitokea imetokea. Sasa nikuja na kusimama na nyinyi.
Kulingana na Amos Iteba, kakake marehemu Stephen Okinado, ni kuwa walipigwa na butwaa wakati walipokuwa wakitayarisha maziko ya mwenda zake kwenye shamba lake la urithi baada ya kufahamishwa kuwa hawafai kuendeleza shughuli hiyo kwa madai kuwa linamilikiwa na mtu mwingine.
Wafugaji wa mifugo wa kuhamahama katika kaunti ya Pokot Magharibi wamehimizwa kupunguza idadi ya wanyama ili lishe inayopatikana kwenye mashamba yao iwatosheleze na kupunguza mzozo wa lishe ya mifugo na majirani wao.
Mwanahabari wetu Anderson Kakuko ametuandalia habari hiyo.
Imeuza kwa jinsi gani? Nani nani ameuza? Kama ameuza, si alete tu maandishi, yaani agreement, ili watu wajue ni nani na nani wako kwa hiyo agreement.
Anthony Wesonga ambaye ni kaimu mkurugenzi wa mifugo kaunti ya Pokot Magharibi amewahimiza wafugaji wa kuhamahama kukumbatia mbinu ya kufunga mashamba ya nyasi wakati huu mvua ya masika inatarajiwa ili kuwapunguzia kuhamia mashamba ya jirani wao, jambo ambalo linazua mizozo ya nyasi kila uchao.
Kama ni marehemu, sio iwekwe tu wazi. Kama ni mtoto wa marehemu, wako tu hapa. Tumeshafika hii sasa tunapigwa tu mchezo isiyokuwa ya maana.
Familia hiyo sasa imesalia kwenye njia panda isijue la kufanya, wanawe wakisema kuwa gharama ya hospitali inazidi kuongezeka kila kuchao na hawana mbele wala nyuma.
Na vile mvua inakuja, sisi kwa livestock tunasema tuingiane na environment, tufunge mashamba. Tukishafunga shamba enclosures, tupande nyasi. Ndio sasa tusiweke ng'ombe wengi wenye wanamaliza nyasi zetu tunahamahama tunaenda Uganda.
Mzee saa amemaliza wiki 3 mochari, tunapitia hali ngumu na tunataka serikali baadaye
So
Hata hivyo,
itusaidie.
So tunaomba serikali iangalie haja zetu pia sisi wanyonge.
Wesonga amewarai wafugaji kuwachanja mifugo wao ili kuwezesha mifugo wao kudhibiti magonjwa, haswa
Tunaomba serikali jamani, itusaidie.
Aidha, familia hiyo inakiri kuhangaishwa na viongozi wa eneo hilo wakitaka kujua ni kwa nini maafisa wa GSU wanatumika
ugonjwa ya lokoi iliyoua asilimia kubwa ya ng'ombe kaunti ya Pokot Magharibi.
tutahimiza mambo ya chanjo hapa julikana kwa maneno ya kuku, mbuzi na ng'ombe, lakini mvua ilikuja, jameni, tuchanje kuku, tuchanje ng'ombe na tuchanje pia
kutishia familia hiyo, wakitaka waziri wa ulinzi wa ndani Kithure Kindiki na Inspekta Jenerali Japheth Koome kuingilia kati na kutatua utata huo.
Tulipopata court order sisi kama
mbuzi kwa upande ya Lokoi.
Vile vile Peter Wamalwa ambaye ni naibu mkurugenzi wa kilimo kaunti ya Pokot Magharibi amewahimiza wakulima kukumbatia upanzi wa miti ya machungwa.
familia hii tulitii court order, lakini kando na hayo tumeendelea kutishiwa maisha mpaka tunaishi kwa hofu. Hata jana hapa hakuna mtu alilala kwa nyumba yao. Hapa hatugombani,
Aidha, amesema kuwa
eneo hilo kimaendeleo.
Na hadi kufikia hapo nahitimisha taarifa zetu za Muliko la Radio Simba.
Akizungumza katika eneo la Kakapeli kwenye hafla ya kukabidhi hundi ya basari ya jumla shilingi milioni 73.6 za
Jina langu ni Hesbon Magangi. Endelea kusikiliza Radio Simba.
Hizo ni habari za Radio Simba FM.
kufadhili masomo katika shule za eneo bunge lake, Kaunya amesema kuwa tangu serikali iliyopo kuingia mamlakani eneo hilo halijashuhudia mradi wowote kutoka kwa serikali ya kaunti ya Busia, haswa miundo msingi, huku akiahidi kushirikiana na viongozi waliochaguliwa kushinikiza serikali hiyo kuwajibika vikamilifu.
Tunakujuza pindi zinapochipuka. Radio Simba 96.9 FM, sauti ya jamii.
Aidha, Kaunya amedokeza kuwa eneo la Teso Kaskazini linachangia pakubwa kwa ukusanyaji wa ushuru katika kaunti hiyo ikilinganisha na maeneo